Wala taqta bishahadatika ala ahadin min ahli alqibla bishirkin au kufrin, usiseme kwa kauli moja kwa ushahidi wako ulionao mmoja au Waislamu au kundi fulani la Waislamu wa hawa sio Waislamu ni washirikina. Na zama tulizo nazo ndo kabisa unasema kwa kauli moja tu hawa ni mushrikin, ubadul qubur, hawa wanaabudu makaburi. Na kisa wamekwenda katika kutembelea makaburi, hawajayaomba makaburi, bali hawa waliozikwa kwenye hayo makaburi walikuwa watu wema, hawa walio hai wakatawassal na hawa watu wema waliofariki. Hawajawaambia nyewe mlio katika makaburi tusaidie. Ukisema Muislamu hivyo kwamba babu, nimekuja unisaidie, unaniona na huyo akusaidia kitu gani? Tunaelewana? Lakini kutawassal ni jambo wako wanaozuoni wanaokubali na wako wanaozuoni wanaokataa. Kama lina khilafu libaki hapo hapo kwamba wako wanaokubali, wale wasiokubali msiwakufurishe hawa. Madhali hawa wanaokubali kutawasal hawajafika pahala pa kuabudu hayo makaburi au kuabudu hawa waliokufa. Lakini wakifika pahala wakawa nasema babu ndio nimekuja, mjukuu wako ndio huyu, ana shida na watu wako wa sampuli hiyo, hilo halina tatizo kwamba hilo halifai, hilo halina. Lakini kusema kwa kauli moja, kuambia Waislamu wenzako kwamba hao ni makafiri, hili ni kosa Waislamu. Kuna yule sahaba walikuwa vitani, mmoja katika asiye Muislamu wako vitani, akaona Muislamu kanitaiti hapa, nisipo huyu ataniua. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule Muislamu akaona huyu ananihadaa, huyu ananihadaa, akamuua hivyo hivyo. Kesi ilipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu kamuua mtu aliyotamka la ilaha, alimuuliza utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu kuhusu la ilaha illa Allah Muhammadur rasul aliyoieleza. Leo Waislamu tuna mifuko miwili, mfuko mmoja wa kuingiza hawa ndio wa peponi, mfuko mwingine wa kuingiza hawa ni wa motoni. Tusiwe hivi Waislamu, tunaelewana? Waalam, fahamu ewe Muislamu, annaka yauma alqiyamati la yuqalu laka, kwamba wewe siku ya kiyama hautoambiwa lima lam tal'an fulanan wa lima sakatta anhu, kwa nini fulani alikuwa anafanya maovu na machafu hukumlaani? Kwa nini ulinyamaza hukumlaani mtu yule? Wala hautoulizwa kwa nini hukumlaani Ibilisi kwa umri wako, ingawa Ibilisi kafanya maovu na machafu, kwa nini hukumlaani? Hautoulizwa hivyo. Mafunzo tunayopata kwa darsa kama hii, usijishughulishe kuwathibitishia watu kuwa wewe ni mwema. Ushughulikie Allah ajue kwamba wewe ni mwema, unafanya ibada, unatoa sadaka. Mshughulikie Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanaona matendo, lakini Allah ndiye anayejua ya moyoni mwako, unayefanya haya kwa ajili ya nani. Kwa hivyo kujisifu mbele za watu, hilo linapunguza hadhi yako. Wayujibu maqtaka inda Allahi, na linasababisha uchukiwe mbele ya Mungu. Hata Ibilisi alipoambiwa na wakati yuko na malaika, msujudie Adam, si ndio alichoambiwa? Alifanyaje? Malaika walisujudu, Ibilisi akafanyaje? Akakataa. Akaulizwa, kwa nini wewe hutaki kutii amri ya kumsujudia huyu Adam na mimi ndio nilokuamrisha? Ambaye siwezi kumsujudia huyu, umemuumba kwa udongo na mimi umeniumba kwa moto. Hapa anajisifu kwamba moto ni kitu bora kuliko. Nani aliyekwambia moto ni kitu bora kuliko udongo? Mimi ndio nilokuumbeni nyote. Huyu aliyokupa cheti kwamba moto ni bora kuliko udongo nani? Yote ni kujisifu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesha kumbushana masala mbalimbali yanayohusiana na makosa yanayofanywa na viungo vyetu, viungo ambavyo tumepewa ni amana. Amana hii tunatakiwa tuitumie anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutakwenda kuulizwa tumevitumia alivyotaka au tofauti na alivyotaka yeye. Na tumeshaeleza namna ya kujihadhari macho yako yasitumike pahala pasipotakiwa, namna ya kujihadhari mikono yako isitumike pahala panapotakiwa. Sasa tuko katika makosa yanayopatikana kupitia ndimi zetu na namna ya kujihadhari nayo. Na jana tulizungumza kuhusu kusengenya. Ni kosa hili kwa kweli tulio wengi tunalo kosa hili. Basi tufanye juhudi ya kuondokana na kujitoa kwenye kosa la kusengenya. Ama leo tutazungumza na kukumbushana mambo mawili. Wengi ya Waislamu wa sasa, kama tunavyosema, wamefikia kiwango kile cha Nabiullahi Nuh. Watu wa Nabiullahi Nuh walifika pahala hawataki kumsikiliza mtume wao Nuh, mpaka wengine walifika pahala wanatia pamba katika masikio yao. Mtume wa Mungu hata akitoa maelezo kiasi gani hawasikii, hawataki kusikia maelezo kutoka kwa mtume wao. Leo Waislamu wa sasa hawatamki, bali yanapofika mafunzo ya kuwafundisha na kuelekeza dini yao, kwa kuwa hakuna serikali ya kuwadhibiti na kuwakamata wakae chini kwa lazima, basi kila mmoja hupuuza na kuona darasa hazina maana yoyote. Wallahi ni jambo la kusikitisha sana. Waislamu ni hawa hawa kwenye vilabu vya mipira, Allahu Samad, hapo ndiyo Mungu wao yuko hasa. Sisi tunatimiza wajibu wetu wa kuwaelekeza Waislamu walio ndani msikitini, lakini tunatumia na spika walio nje msikiti pia wasikie dini yao, ili isije ikawa hoja siku ya Kiyama, hawa hawakutuelekeza dini yetu. Na viungo tunavyovieleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ni wangapi katika sisi miguu yetu tunaitumia pahala si pale anapotaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad? Ni wangapi katika sisi mikono yetu tunaitumia kinyume na utaratibu na viungo vyengine? Tusipowaelekeza siku ya Kiyama mtakuwa na hoja. Leo tukumbushane kitu kinachoitwa tazkiyatun nafsi. Ni kujisifu. Mtu anajisifu kwa ibada azifanyazo, kwa kheri azifanyazo, na kuona hakuna mwingine mwema kuliko yeye.
Na hufika pahala utamka hasa. Hili ni kosa. Tazkiyatu nafs, kujisifu mtu kwa kufanya ibada, kufanya kheri, kujitolea katika hili ni kosa. Tazkia inaitwa tazkiyatu nafs. Faqad qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fala tuzakku anfusakum, msijisifu kwa kujidai kuwa ni watu wema, ni watu watakatifu, ni wacha Mungu. Muislamu hafiki hivyo. Hili nalo lina athari pia hata katika uelewa wa kuzielewa aya na ahadithi na vyanzo mbalimbali vya sheria. Ufika mmoja ya Muislamu akaona vile tu jambo lina khilafu, alivyoelewa yeye ndiyo sawa sawa na uelewa wa wengine sio sawa. Hili pia ni kosa. Jambo likiwa lina khilafu, ulama wetu wametofautiana katika kuelewa aya na ahadithi, basi amanatul ilmiya inatutaka tuseme kwamba hili lina khilafu, kuna wanaozuoni walioelewa hivi na kuna walioelewa hivi. Sasa kwa hoja hizi na hizi na hizi, mimi naona ndo kauli yenye nguvu, na kwa hoja hizi na hizi hawa wameona ndio kauli yenye nguvu. Amana ya kielimu inataka uwe hivi, na si hii huuelewa wetu sisi tu ndio sahihi na uelewa wa wengine hata elimu haitaki. Fala tuzaku anfusakum, musijisifu. Wa a'lamu biman ittaqa, Allah pekee ndiye anayejua nani anamcha Mwenyezi Mungu itakiwavyo. Tunaelewana? Hivyo kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, pia aliulizwa mmoja wa watu wenye hekima, akaulizwa masidqul qabih, ni ukweli gani ulio mbaya? Ukweli lakini si mzuri, yani ukweli ni mzuri, lakini ni ukweli gani ambao ni mbaya huo ukweli wenyewe? Faqala, mwenye hekima akasema, thanaul mar'i ala nafsihi, ni mtu kujisifu mwenyewe. Hili ni tatizo eh? Mimi ndo nimefanya hivi, msikiti ule mimi ndo natoa hiki, wale maustadhi ya akhi. Fala tuzaku anfusakum, usijisifu. Mimi naleta adhkari asubuhi kadha, mchana naleta adhkari kadha, jioni naleta adhkari kadha. Ya akhi, usijisifu. Fa iyyaka an tata'awadha dhalika, jihadhari kuzoea na kujizoesha kujisifu, jihadhari na tatizo hili. Waalam, elewa Muislamu, anna dhalika yunqisu min qadrika inda nnas, kujisifu hakika jambo hilo linapunguza heshima na hadhi yako mbele za watu. Hebu jitizame, mtu mtizame anayejisifu mbele yako. Mimi swala hainipiti bwana. Mimi bwana swala za usiku hazinipiti bwana. Hivi wewe unajisikiaje? Huyu anayejisifu mbele yako unajisikiaje? Huyu haya si mambo ya kujisifu. Maana yake anasema mimi ndio mfanya ibada bora mno kuliko wewe. Haya makosa. Tunaelewana Waislamu? Akijua Mwenyezi Mungu kuwa wewe unafanya ibada kadha wa kadha, hilo ndio jambo linalotakiwa. Wewe unataka ajue huyu ili ikusaidie nini? Ya mwisho itakuingiza katika ria, katika kujiona, katika kila aina ya makosa. Mafunzo tunayopata kwa darasa kama hii, usijishughulishe Kuwathibitishia watu kuwa wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Usijishughulishe kuwathibitishia watu kuwa wewe ni mwema.
lishe watu mwema,
Mshughulikie Allah ajue kwamba wewe ni mwema, unafanya ibada, unatoa sadaka.
unatoa sadaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu
Mshughulikie Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanaona matendo, lakini Allah ndiye anayejua ya moyoni mwako, unayefanya haya kwa ajili ya nani.
wanaona matendo, ya moyoni mwako kwa ajili ya nani?
Sasa mshughulikie Mwenyezi Mungu, usishughulikie kwa ajili ya kujisifu.
Mwenyezi Mungu kujisifu.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Kwa hivyo kujisifu mbele za watu, hilo linapunguza hadhi yako.
Kwa hivyo hadhi yako pia
Pia yujibu maqtaka inda Allahi, na linasababisha uchukiwe mbele ya Mungu.
Allahi, na mbele ya Mungu.
Hata Ibilisi alipoambiwa na wakati yuko na malaika,
Na malaika
msujudie Adam, si ndio alichoambiwa? Alifanyaje? Malaika walisujudu, Ibilisi akafanyaje? Akakataa. Akaulizwa, kwa nini wewe hutaki kutii amri ya kumsujudia huyu Adam na mimi ndo nilokuamrisha? Ambaye siwezi kumsujudia huyu, umemuumba kwa udongo na mimi umeniumba kwa moto. Hapa anajisifu kwamba moto ni kitu bora kuliko. Nani aliyekwambia moto ni kitu bora kuliko udongo? Mimi ndo nilokuumbeni nyote. Huyu aliyokupa cheti kwamba moto ni bora kuliko udongo nani? Yote ni kujisifu. Sijui tunaelewana? Waislamu, tunaelewana? Usijisifu. Kwa hiyo usijizoeshe Muislamu kujisifu. Wewe fanya wema, nenda zako, wala shukrani usingoje. Mtizame Allah subhanahu wa ta'ala, khalas inatosha. Kwani nyinyi hamuoni kama mimi natoa sadaka? Kwani nyinyi hamuoni? Ya akhi, ya nini hayo? Haya. Fa idha aradta an ta'rifa anna thanaaka ala nafsika la yazidu fi qadrika inda ghairika, ukitaka kufahamu kwamba kujisifu we mwenyewe hakuongezi hadhi yako wala heshima yako mbele za watu, fandur ila aqranika, hebu watizame marika wako, idha athnau ala anfusihim bilfadli waljahi walmali, watizame marika wako wanavyojisifu wao wenyewe kwa fadla walizonazo na ubora walionao na vyeo walionavyo, wanavyojisifu. Mimi ni akhi, nani wewe? Wewe nani? Falyanzur linsanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib. Mtu anajikweza pale, unanijua mimi? Wewe nani ya akhi? Zaidi ya kuwa ni maji, umetokana na maji, hata ukiweka kwenye glasi hauwezi kuyatizama. Wewe nani? Wacha watu wakusifu kwenye mambo unayofanya. Mashaallah, fulani katika ibada. Watu sio wewe. Fulani wallahi mkweli mno, fulani mwaminifu mno, fulani katika ibada mashaallah, fulani katika kutoa sadaka. Oh. Watu sio wewe. Sasa mtizame aliyerika na wewe, namna anavyojisifu mbele za watu kwa vyeo alivyo navyo, majumba aliyojenga ya mabilioni kadha, kama ni magorofa, namna anavyojisifu, namna gani ndani ya moyo wako unavyojisifu, huyu vipi mambo haya? Muislamu utakiwi kuwa katika hali kama hiyo. Sasa jengine baada ya hili la kujisifu, allanu, na darasa litaishia kwenye kuwakumbusha na kujikumbusha kosa hili. Fa iyyaka an tal'ana shay'an mimma khalaqa Allahu ta'ala min hayawanin au ta'amin au insanin bi'aibihi, jihadhari mno kulaani kile alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi katika sisi Baridi ikiwa kali, baridi nayo imezidi kweli, na saa nyingine ukaitukana ile baridi. Uliumba wewe? Joto limezidi kweli na matusi, wewe uliumba ile joto? Jihadhari Muislamu, vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jihadhari kuvilaani na kuvisemea maneno mabaya. Wawe ni wanyama, wawe kiwe ni chakula au ni watu, hata kama si Waislamu bado wako hai, usiwalaani. Mfano anatajwa mtu si Muislamu na yu hai, usiseme laanatullahi alayhi, usiseme hivyo. Kama ameshakwenda akheri na naam, kaondoka hali ya kuwa hajathibitisha Mwenyezi Mungu ni mmoja, yeye kaondoka anasema waungu ni wangapi? Huyo si mbaya ukisema laanatullahi alayhi, lakini kama yu hai huenda rehema ya Mungu ikamfikia akasilimu, usiseme kwa kumlaani kiumbe. Tunaelewana? Wala taqta bishahadatika ala ahadin min ahli alqibla bishirkin au kufrin, usiseme kwa kauli moja kwa ushahidi wako ulionao mmoja au Waislamu au kundi fulani la Waislamu wa hawa si Waislamu ni washirikina. Na zama tulizo nazo ndo kabisa unasema kwa kauli moja tu hawa ni mushrikin, ubadul qubur, hawa wanaabudu makaburi. Na kisa wamekwenda katika kutembelea makaburi, hawajayaomba makaburi, bali hawa waliozikwa kwenye hayo makaburi walikuwa watu wema, hawa walio hai wakatawassal na hawa watu wema waliofariki. Hawajawaambia nyewe mlio katika makaburi tusaidie. Ukisema Muislamu hivyo kwamba babu nimekuja unisaidie, unaniona na huyo akusaidia kitu gani? Tunaelewana? Lakini kutawassal ni jambo wako wanaozuoni wanaokubali na wako wanaozuoni wanaokataa. Kama lina khilafu libaki hapo hapo kwamba wako wanaokubali, hawa wanaokubali, wale wasiokubali msiwakufurishe hawa. Madhali hawa wanaokubali kutawasal hawajafika pahala pa kuabudu hayo makaburi au kuabudu hawa waliokufa. Lakini wakifika pahala wakawa wanasema babu ndio nimekuja, mjukuu wako ndio huyu, ana shida na watu wako wa sampuli hiyo. Hilo halina tatizo kwamba hilo halifai, hilo halina, lakini kusema kwa kauli moja kuambia Waislamu wenzako kwamba hao ni mushriki au hawa ni makafiri, hili ni kosa Waislamu. Kuna yule sahaba walikuwa vitani, mmoja katika asiye Muislamu wako vitani, akaona Muislamu kanitaiti hapa, nisipo huyu ataniua. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yule Muislamu akaona huyu ananihadaa, huyu ananihadaa, akamuua hivyo hivyo. Kesi ilipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu kamuua mtu aliyotamka la ilaha, alimuuliza utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu kuhusu la ilaha illa Allah Muhammadur rasul aliyoieleza. Leo Waislamu tuna mifuko miwili, mfuko mmoja wa kuingiza hawa ndio wa peponi, mfuko mwingine wa kuingiza hawa ndio motoni. Tusiwe hivi Waislamu, tunaelewana? Fa inna almuttali'a ala sarairi huwa Allah ta'ala, anayejua siri zilizojificha kwa watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tadkhul baina al-ibadi wa baina Allah ta'ala, usiingie katika nafasi ya mja na Mola wake, usiingie. Waalam, fahamu ewe Muislamu, annaka yauma alqiyamati la yuqalu laka, kwamba wewe siku ya kiyama hautoambiwa lima lam tal'an fulanan wa lima sakatta anhu, kwa nini fulani alikuwa anafanya maovu na machafu hukumlaani, kwa nini ulinyamaza hukumlaani mtu yule?
Wala hautoulizwa kwa nini hukumlaani Ibilisi kwa umri wako, ingawa Ibilisi kafanya maovu na machafu, kwa nini hukumlaani? Hautoulizwa hivyo. Lam tusal anhu, maswali kama haya hautoulizwa ewe Muislamu. Utaulizwa kwa nini ulikuwa hujui kusali, utaulizwa kwa nini ulikuwa hujui kusoma surati al-Fatiha, kwa nini ulikuwa hujui dini yako, utaulizwa hayo. Kwa nini ulipoteza umri wako katika Yanga na Simba? Na kuna watu wanajitolea mabilioni na mapesa kwa sababu ya Simba na Yanga, na ni Waislamu. Haya ni makosa. Mali hamkupewa kwa sababu ya kwenda kuzitumia kwenye Yanga na Simba bwana. Haya. Walam tutalab bihi yaum alqiyama, hautotakiwa kwa nini hukulaani masala kama haya siku ya Kiyama. Wa idha la'anta ahadan min khalqi llahi ta'ala tulibat bihi, ukimlaani yeyote katika viumbe wa Mungu basi utatakiwa ujibu masala hayo ya kumlaani mwenzako siku ya Kiyama. Wala tadhumanna shay'an mimma khalaqa Allah ta'ala, usikipe sifa mbaya kitu alichokiumba Mungu. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yadhummu at-ta'am ar-radi qat, Mtume alikuwa hakisemi vibaya chakula kabisa. Bal kana idha ishtaha shay'an akalahu, bal Mtume alikuwa anapokitamani chakula anakula, wa illa, na kama hakitamani tarakahu, anakiacha. Tusifike pahala tukavilani vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama mwanao amekuvunjia adabu, basi mwambie Mwenyezi Mungu akuongoze mwanangu, lakini sio kufika laana sijui na hivi na hivi. Tusifike hapo. Leo tumejifunza kujisifu ni jambo limekatazwa na kulaani ni jambo halitakiwi. Tuishie hapa ili tukafanye majukumu mengine. Kama kuna aliye na swali tunamruhusu aulize. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khair. Naam.